Mwingine bali ni Kulwa Makaranga. Judge namba 1, Judge Ibrahim Kamwe. Judge namba 2, Judge Teresia Kapinga. Judge wetu namba 3 ni Ramadhani Palasa. Na sasa namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Salehe Kasim.
Tegemea mazuri kwenye fight hii. Mtazamaji, huyo ni Salehe Kasim, amevalia nguo zake nyeupe full na gloves nyekundu. Kama tunavyoona mashabiki zake wanamshangilia.
Wanamshangilia.
Timu nzima ya Salehe inamshangilia.
Inamshangilia. Salehe Kasim anakuja. Saleh, tunamuita Saleh Kasim.
Salehe ana asili ya visiwani, ni Mzanzibari, lakini ameamua kuweka makazi yake Dar es Salaam kutokana na kwamba Zanzibar kipindi kile ilikuwa bado kwenye masuala ya ngumi.
Mzanzibari. Okay. Kwa wakati ule ilikuwa bado.
Kwa hiyo na akaamua kuweka kambi Dar es Salaam ili aendeleze mchezo wake wa boxing. Huyo ni Salehe Kasim.
Naona kaandikwa pale Saleh.
Orthodox.
Ni mchezaji mzuri sana kwa sababu pambano lake la mwisho dhidi ya Saidi Bwanga lilikuwa ni pambano zuri sana, na ndio
Mara 9, amepoteza mara 3, amedraw mara 2 na mara 2 ametoa watu kwa njia ya knockout. Na sasa namleta kwenu kwenye blue corner, huyu hapa Freddy Sayuni.
Yeah.
Refari wao atakuwa ni Kulwa Maganga, jaji namba 1 atakuwa Ibrahim Kamwe, jaji namba 2 ni Teresia Kapinga, jaji namba 3 ni Ramadhani Palasa.
Ndio. Haya, tuwasubiri tuwaone mabondia hao wanakuja kucheza hapa. Kimsingi tunazidi kusema kwamba TV3 inakupa raha ukiwa nyumbani kwako. Hakikisha hapo ulipo unakula burudani ya kutosha na mchezo wa ngumi. Anakuja Fred Sayuni.
Naam, huyo ni Fred Sayuni. Naona kwamba hii game kama nilivyosema mwanzo inaweza ikawa kwenye upinzani mkubwa kwa sababu Sayuni anatrainiwa na kocha makini sana. Kocha Mazimbo ni kocha mzoefu, amefundisha amateur, alikuwa ni mwanajeshi mpaka amestaafu. Kwa hiyo ni kocha mzuri, tutegemee mazuri. Ndugu mpenzi mtazamaji, huyo ni Fred Sayuni amevalia nguo zake za Tanzania kama tunavyomuona anakuja ubazi wa blue corner.
Ndio.
Tutegemee mazuri kwa sababu kocha alomtrain sio mbaya.
Ndio.
Huyu kocha amenitrain mimi amateur, kwa hiyo najua ubora wake.
Unajua ubora wake.
Ni kocha mzuri, anafundisha vizuri, yuko makini kwenye kazi yake, naweza nikasema.
Mtazamaji, niko na Laila Macho hapa, ni bondia huyu, na leo tuko naye hapa tukizungumza hizi mechi, hii michezo ya ngumi hapa.
Freddy Sayuni ndio huyu ameingia ulingoni, unaweza kumwita The Saint.
Fred Sayuni ameshaingia huyo.
Anapigana katika stance ya Orthodox. Ameshapigana mara 34, ameshinda mara 14, amepoteza mapambano 13 tu, ametoa draw mara 7 na mara 7 pia amepoteza watu chini kwa njia ya knockout. Hivi sasa referee anawakagua mabondia wote wawili. Mara baada ya hapo atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na kisha pambano letu kuweza kuanza rasmi.
Sawa. Anafanya ukaguzi. Hii kwa nini mnakaguliwa vile nyewe?
Huwa tunakaguliwa in case kwa sababu ni mchezo hatari, mtu mwingine unaweza ukakuta anaingia labda na kitu chochote hatarishi, alafu kikaja kikamletea madhara mwenzie.
Ndio refa anakagua.
Lazima refaria wakague mdomoni, umevaa gum shield ile ya mdomoni ya kuzuia meno yasije yakapata hitilafu.
Haya, meno mnayakinga.
Kama ya tunayakinga.
Referee, tugeukie mbele kule, njoo.
Kwa maana usipovaa gum shield au shin guard ya meno, ndio mnaita vile. Meno unaweza ukayameza.
Lolote inaweza ikatokea, unaweza kashangaa meno una meza au unayaacha kwenye ulingo. Unaweza kashangaa unayaacha kwenye
Referee kashasema
yeye kama refarii.
tunaenda round ya kwanza.
Salehe anaonekana ni mwenye kujiamini sana.
Ana hamu, analitaka pambano mapema sana.
Naam.
Lakini Sayuni naye anamwambia mimi nipo na kusubiri kaka.
Raundi ya kwanza. Haya.
Naam, ngoja tuone.
Wanatafutana sasa. Salehe naona anapiga jebu.
Salehe ni mzuri, ni mzuri kwenye jab.
Anapiga jebu kama piga jebu tatu mfululizo pale, jebu nyingine.
Naam, piga triple jab.
Aliposimama tu mimi nimefurahi. Naona kuna bado Southpaw.
Naam. Salehe ni
Anatafuta, anakata upepo, anapiga nyingine.
katika watu ambao naweza nikasema wanapiga body punch vizuri, kumwacha Majia Salehe naye yumo.
Anatafuta. Salehe. Fred Sayuni naona
Anakubali mapema.
anatakiwa atulie, anapigwa jebu za anapigwa jebu.
Na akikubali kupigwa hizi ngumi za uso, tunaweza tukasema mengine hapa, huenda raundi ziishe. Kwa sababu Salehe ana power sana.
Naona anakata upepo.
Huyo Sayuni anakubali sana ngumi za uso.
Tayari.
Huyo. Yaani naweza nikasema Sayuni asipoangalia hii game inaweza ikaisha mapema sana, kwa sababu Salehe ana power.
Asipoangaliwa aendi. Inaisha. Bado, lakini mimi nasema bado.
Ni bado, lakini
Salehe anakata upepo sana.
Salehe yuko vizuri naweza nikasema kuliko Sayuni. Sayuni kaingia uoga, amejaa uoga mapema sana.
Tayari.
Alafu anaruhusu sana ngumi za kichwa kumgusa.
Ngumi za kichwa nyingi sana anapiga.
Ndugu mpenzi mtazamaji, hao ni mashabiki wa Salehe Kasim, wanaonekana ni wenye shangwe kweli kweli.
Tatizo la ngumi bana, ukiingia tu ukafanya vizuri unapata mashabiki mumu.
Alafu ngumi bwana, mashabiki wa ngumi huwa wanasaliti mumo. Wanaweza wakaja na wewe wakakusaliti wakamshangilia mpinzani wako. Namuona Salehe anapiga ngumi counter nzuri sana. Anapiga body.
Nilitamani kujua umri wa Fred Sayuni na Salehe.
Salehe bado mdogo sana naweza nikasema kwa Sayuni.
Ndio nasema nitakutamani.
Bado mdogo sana. Salehe ana safari nzuri sana kwenye ngumi kwa sababu bado umri unamruhusu.
Ngumi sana.
Naona Salehe anapiga left hook nzuri.
Nzuri sana leo left hook anapiga right.
Anapiga jab, anapiga right, anapiga body.
Yani anapiga yani anacheza ngumi.
Anachambua, anamchambua mwili mzima. Lakini Sayuni ameonekana ni mwenye kuogopa.
Anatafuta pa kupiga. Naona anakimbia kimbia tu.
Sayuni anaonekana ni mwenye kuogopa, tayari ameshajawa uoga. Wenyewe si kwenye ngumi tunaita ameingia ubaridi.
Okay.
Naam.
Okay. Na mashabiki lakini huwa wanachochea nyie.
Salehe amepiga right nzuri. Amepiga right nzuri Salehe huyo, kakubali kukaa kwenye kona. Na Salehe siku zote ukikubali kukaa kwenye kona kama hivyo ndo anaona amepata opportunity nzuri ya kukushambulia.
Na yeye anashambulia lakini Sayuni sio kwamba ati ni mchovu kihivyo.
Sio mchovu.
Yupo.
Kama nilivyosema ametoka kwenye gym nzuri. Kocha Masimbo ni kocha mzuri sana.
Yupo. Yupo.
Kwa hiyo namuona na amebadilika vitu vingi Sayuni.
Yupo.
Amekuwa anacheza ngumi hata kama anapiga ngumi haina power, lakini inaonekana. Salehe ana force.
Salehe ana force, kuna kitu anakitaka Salehe. Mimi sikitaji kitu gani?
Ameshamsoma akamuona kwamba huyu na mmudu.
Kwamba uwezo wake wa ngumi ni mwepesi.
Power yake sio kama ya kwake.
Raundi ya kwanza imekamilika.
Imekamilika
Ni raundi ambayo ilikuwa tamu kidogo.
sana. Yaani ilikuwa tamu sana.
Imeanza kwa kuchangamka sana.
Kona ni Salehe Kasim akiwa amevalia trunks zake nyeupe zikiwa zina jina lake kwa mbele, na katika blue corner sio mwingine bali ni Fred Sayuni aka The Saint akiwa amevalia trunks zake zenye rangi ya bendera ya Tanzania.
Salehe the Killer.
Napenda kutambua uwepo wa mgeni wetu rasmi ambaye ameshaingia hivi sasa, sio mwingine bali ni Mheshimiwa Angeline Mabula akiwa ameambatana na sio mwingine bali ni Ali Mayai Tembele.
Kuamka, mbona watu wako juu mimi niko chini?
Unaona ile ngumi iliyompeleka chini ilikuwa nzuri.
Shida nini? Ya. Na akikubali raundi ya pili kupigwa ngumi kama alizopigwa raundi ya kwanza.
Amechanga, naona Fred Sayuni ameamua kuchangamka.
Wenyewe mabondia tunaita kwamba jipe motisha mwenyewe kwa kumdhoofisha mpinzani wako.
Raundi ya pili inakwenda. Haya. Salehe Kasim anatafuta tena.
Naam, anaonekana uppercut imekaa, uppercut kidevu.
Hapa kati imekaa vizuri.
Huyo right jabu. Fred anakubali, anaonekana kukubali ngumi nyingi sana za uso Fred.
Fred amekubali mapema sana.
Na mchezo katika michezo ambayo Salehe Kasim anaipenda ni kukaa kuweka mguu kati, mguu kati kwamba tupigane.
Ni hiyo tucheze.
Lakini ukiwa ni mtu wa kutembea unamsumbua sana Salehe.
Kwa sababu yeye unamsumbua, yeye ana chi power ya kutosha, kwa anategemea chi power yake ile nguvu ya mkono.
Salehe ni mtu wa kukanyaga. Salehe ni mtu wa kukanyaga, anasubiri kwamba sogea, kwamba kuweke kwenye neutral vizuri ili aweze kushambulia. Unaona kama hapo Sayuni akikubali kukaa kwenye kona, Salehe anatumia opportunity yake.
Naye anapiga.
Sayuni anakubali ngumi za uso nyingi sana zinamkuta, na hiyo ni tatizo. Unaweza ukajikuta umeanguka.
Kwa sababu mwanzo nilisema kwamba ukikubali ngumi unaweza ukaiona kama ni nyepesi, wakati inakupiga na kugonga gonga ukaiona ni nyepesi, mwisho wa siku ikaja ikaleta madhara, kwa sababu inakuwa unavogonga unatingisha kichwa.
Kama nyepesi alafu ikakuumiza. Unatikisa kichwa.
Na unaweza ukajikuta unaguswa tena kidogo ukajikuta upo chini umelala.
Naona Saleh anapiga jebu nyingi.
Salehe ni mpigaji mzuri sana wa jabu.
Anapiga jabu nyingi sana hapa.
Anaitumia jabu yake vizuri sana mapambano yake yote tukiyatizama. Sayuni anapiga bode, anapiga juu left hook, lakini naona ngumi zake bado hazina power.
Naona anatafuta.
Kama akiongeza power kidogo huenda akaweza kumudu sana.
Sasa akiongeza power inabidi amsogelee huyu, na kumsogelea huyu mtu ni hatari. Inaonekana kabisa kama ngumi zake ni nzito.
Naam, na ndio sifa mojawapo ya mchezo wa ngumi. Hata kama unaonekana ni hatari kiasi gani, inabidi wewe unaopigwa umdhoofishe yule kwamba aone, mbona mimi nampiga anakuja tu.
Umdhofi anakuja tu.
Inakuwaje hapa?
Manake kuangalia Fred Sayuni macho yameshakuwa mekundu yote.
Naam. Kwa sababu ngumi za uso anaziruhusu sana. Unaona left hook imeingia, imepigwa vizuri sana.
Anapiga hii left hook ya Saleh, hii left hook ya Saleh Kasim ina jicho.
Naam. Kabisa inaona, inapofika inaona.
Yani ikitoka inagusa.
Na lazima apige sehemu, anapiga inafika, yani inapiga inafika sehemu husika aloikusudia.
Nikwenda anapiga jebu zinatumika sana. Naona wakati upepo sana kama pambano liloisha. Hapa naona jebu zinatembea kweli kweli. Natamani nione cross ya kutosha.
Kwa sababu Sayuni ndani Fred naye kashaamka. Kwa hiyo Salehe naye anakuwa anaenda kwa tahadhari, kwa sababu mwisho siku anayecheza naye huyo ni bondia pia. Lazima afanye tahadhari. Huyo amekubali. Kama Salehe asingerudi nyuma akakubali kurudi tena ngumi, ingekuwa tunaongea mengine sasa hivi hapa.
Ilikuwa pambano limeisha.
Salehe anamtizama vizuri Sayuni. Sayuni ana gadi nzuri, ameamua kuweka gadi.
Saleh ana nguvu sana ya mikono. Na hiyo ndio inamsaidia, anapiga jebu nyingi. Anapiga jebu nyingi sana za kutosha.
Ila kitu ambacho naweza nikasema Sayuni anacho ni mvumilivu kwenye ngumi, ni mvumilivu sana huyu kaka.
Pambano la raundi sita ambapo kwenye red corner ni Saleh
Amechanganya, nataka kwenda kwenye nani?
Ile ni ndio ile kitu nilosema ukipigwa.
Kasim akiwa amevalia trunk zake nyeupe, na katika blue corner ni Fred Sayuni aka The Saint akiwa amevalia trunk zake zenye rangi ya bendera ya Tanzania. Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na TV3, lakini vile vile tukiruka live kupitia TV3 tukiwa pamoja na Kahama Fresh Limited, Robi One Pharmacy, Nongo Company Computers, Neferland, SGA Security, Bukoba Cross Culture Travels and Tours, PhD Production na Radio Karagwe FM 91.4. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni. Tunaenda round ya tatu.
Tunaona hapa Saleh ukimwangalia.
Naam, zilizobaki ile za kuchana ground zimebaki wazi, ndio ile madhara yake unakuta pale anakuchuna. Tunaona Salehe amekuja na kasi,
Haya. Na kasi nyingine naona sasa jamaa amekuwa mgumu.
ameamua kutumia power zaidi. Sayuni ni mvumilivu. Katika sifa mojawapo za Fred Sayuni ni mvumilivu kwenye ngumi. Hakubali kushindwa kirahisi.
Mtazamaji, Sayuni ni huyo mwenye bukta ya bendera ya taifa na Saleh ni mwenye bukta ya bendera ya nyeupe.
Naam.
Nyeupe. Hao ndio mabondia wetu wa leo.
Tunamuona Sayuni
Ni Watanzania wote hawa. Tutakuwa na timu za kutosha sana baadaye kwenye bondia.
Naam, wachezaji wa timu ya taifa sasa hivi wamekuwa ni wengi.
Na naona anafikisha.
Naam, zinafika.
Na anafikisha. Anafikisha.
Fred anapiga ngumi naye ananyoosha. Kama nilivyosema mwanzo, anaonekana ananyoosha ngumi vizuri lakini hazina power.
Naona
Anakubali kukimbia, anakaa kwenye kona.
Saleh kaamua sasa kucheza ngumi.
Naam, huyo uppercut right.
Yani anapiga ngumi zote hapa kati, right, jab, cross zote anatafuta.
Na ndo ngumi katika ngumi zenye madhara za Salehe ni left hook na right yake.
Naiona hapo.
Yaani right yake ikikubali kukaa kwenye kichwa chako vizuri kaka, unaweza usiamke.
Umeenda chini.
Unaweza usiamke.
Naona Saleh anacheza ngumi.
Na Fred Sayuni naweza kaona, na unaweza kumuita Sky Boy.
Skyboy anaitwa. Na huyu anaitwa The Killer.
Unaweza kumuita Sky Boy the Killer.
Haya. Hapa kuna Skyboy alafu kuna The Killer. Haya tunakwenda sasa. Naye anapeleka, piga, anapiga jab inafika.
Anapeleka kwa sababu Salehe ameamua kupanga. Akiamua kuforce kama alivyokuwa na force mwanzo, tunaweza tukazungumza mengine, lakini ameamua ameona apange na
Na hii left, hii left ya Saleh ni hatari.
sana. Katika ngumi mojawapo za Salehe hatari ni hiyo left hook yake.
Left ya Saleh bwana ni hatari kweli kweli.
Akipeleka huyo, akipeleka tatu mbili zitafika.
Sayuni kafanya mazoezi kaka. Kwa sababu kwa hii mikuki anayokutana nayo angekuwa sio mvumilivu bwana, bondia mwingine ashaacha.
Hatari, mazoezi ametulia. Tayari.
Lakini wote wanaonekana bado ni wachezaji wazuri kwa sababu uzoefu, naweza nikasema uzoefu nao unasaidia.
Uzoefu nao, uzoefu ni mwalimu mzuri.
Uzoefu unasaidia sana.
Ni mwalimu, uzoefu ni mwalimu mzuri sana wanasema.
Salehe naona anamforce.
Anamforce. Unaona kati ya kutosha.
Naona kama Sayuni ameshapata cutting tayari. Ameshapata cutting Sayuni.
Amepata kati hapo.
Na hiyo ni mbaya sana.
Ile si hiyo left ya huyo ndio imempa hiyo kati hiyo.
Amekubali kupigwa left hook nyingi sana.
Nyingi sana. Alafu ana nguvu sasa Salehe. Unaona wanashikana shikana kidogo.
Na katika kitu Salehe bwana, kwenye kucheza kwake ukiwa na mgasi kwa kumkumbatia hivyo inakuwa tatizo. Anapenda kuchambua, kupiga kuchambue. Na tunamwona Sayuni naye anarudisha, kapiga right yake nzuri sana hapo. Ni raundi ya pili.
Raundi ya tatu ile, tunaenda raundi ya nne sasa.
Tunaenda raundi ya nne ndio.
Naenda raundi ya nne.
Bwana, ngumi tamu mpaka tunasahau na raundi.
Tam tam tam, naenda raundi ya nne sasa. Tunaenda raundi ya nne. Tunaenda raundi ya nne. Mtazamaji wa TV3, tuko hapa Rock City Mwanza. Tunakuletea ngumi live kutoka jiji la Mwanza, jiji la miamba, na
Kupitia channel ya channel 3 TV3.
kupitia TV3.
Triple P Hotel.
Bila kusahau TV3 pia ni official broadcast wa NBC sponsorship, lakini pia wanafanya show kubwa sana inaitwa Bingwa ambayo sasa hivi iko season 2.
Seconds watoke ulingoni, seconds watoke kwenye ulingo. Tunaenda round ya 4.
Hawa ndio TV3, tunakwenda raundi ya 4 kati ya Fred Sayuni na Salehe Kasim. Twende sasa, anapiga pale jab.
Na
Kasim anaanza, anapiga jab moja, anadonoa jab ya pili, anapiga jab, anapiga jab.
Sayuni anakubali, naona Sayuni anakubali. Salehe kama atapiga ngumi akapiga target kichwani, tunaweza tukasema mengine sasa hivi.
Naona Saleh. Naona Salehe ameamua kutafuta.
Ameamua kumsachi.
Anatafuta.
Yani
Ile left yake mimi naiogopa sana huyu kijana.
anachofanya Salehe ni kumkatia lingi Sayuni. Sayuni kaamua kutembea, Salehe anamkatia lingi. Na maana mtu akisha kukatia lingi hivyo unakuwa huendi mbali. Kakubali right, jabu imefika vizuri.
Imefika vizuri kabisa, nimeiona.
Sayuni hiyo ni kitu mojawapo ya boxer wanatumiaga kama kujipa motisha.
Sayuni ananyoosha nguo. Kwa maana nipo.
Bwana nipo bwana sijafa. Naona anadanganya Sayuni, anadanganya kwa Salehe. Anaamua kumdanganya na kweli inafanikiwa.
Anakatakata wrong. Haya, anamsafisha. Naona kati inakuwa kubwa kidogo.
Cutting yake inaonekana imeonekana kubwa.
Ile kati inakuwa kubwa kidogo. Naona kati hiyo
Cutting sio kubwa, anaendelea.
sio kubwa sana, anaendelea, sio kubwa sana.
Anaendelea, sio kubwa.
Sio kubwa, endelea, weke mafuta tu ya hapo. Dawa kidogo mafuta hapo. Bwana.
Hiyo ni cutting.
Hiyo left ya Salehe. Left ya Salehe bwana ni hatari sana.
Salehe ana left hook nzuri sana. Left hook yake ni nzuri sana Salehe, right yani akipiga right inakuwa ni nzuri. Kwa sababu anayecheza naye ameshamuona kwamba huyu nikitumia nguvu naweza nikapata matokeo mengine sasa hivi.
Pambano limeisha.
Dakika ngapi?
Referee amekata pambano. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo Salehe ameshinda kwa technical knockout. Referee amemaliza pambano. Cutting imekuwa ni inaonekana ni kubwa. Hawezi kuendelea.
Kwa sababu huu ni mchezo, kuna kesho pia. Asije akagongwa tena hapa pakaumia, akaumia, akaumia.
Inawezekana ukiforce sana hapo inaweza kachanika ushangaa mpaka jichoni.
Naona pambano refa kalimaliza.
Referee ameamua kumuokoa.
Hapana. Ni jambo jema sana kumuokoa mchezaji kwa sababu kuna kesho tena atatakiwa kuja kucheza.
Ila mapambano ya leo yanaonekana ni mazuri sana.
Naam.
KO ya pili. Hii ni KO ya pili.
Okay, ya pili. Salehe kama bado anatamani kucheza hivi.
Ana furaha kwa sababu ya ushindi wake na anatamani kucheza kwa sababu yani inaonekana kama alipania sana, naweza nikasema.
Alitaka pambano kweli kweli.
Inaonekana alipania sana.
Haya.
Hao ni mashabiki wa Salehe Kasim.
Wamekuja kuhakikisha kabisa wako pamoja na mdau wao Saleh.
Naam.
Ameandikwa nyuma the killer. Basi mtazamaji, tumsubiri Wasiwasi Mabulambo anakuja kutupa taarifa.
Naona wa Salehe wanawakilisha
Inaendelea, tunao matokeo tayari katika pambano hili ambalo kwa linaendelea. Pambano liliisha katika dakika 1 na sekunde 3, ilikuwa ni katika raundi ya 4 baada ya mpinzani kusema hataki tena kuendelea. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout na mshindi wenu ni kutokea kona nyekundu, sio mwingine Salehe Kasim.